Twins The Great Film present.
Jina langu naitwa Miza Faki. Nafsi ya kulaumu ndio nafsi ya majuto. Huzuni yangu imeambatana na kutu iliyojikita katika kuta za moyo wangu. Moyo wangu una simanzi ambazo haitafidia hata kwa lita milioni ya machozi yangu. Mungu pekee ndiyo mwenye kujua maumivu yangu na ndiye anayeleta utulivu kwenye nafsi za wanadamu.
Mungu mpenzi wangu, katika maisha yangu niko radhi nikose baadhi ya vitu kuliko kukukosa wewe, maana wewe ndio hifadhi ulohifadhi moyo wangu, na hifadhi hii haitafutika milele kwa sababu nakupenda.
Mwanangu, pole kwanza. Alafu laitani ingelikuwa wewe ndo mwanangu mimi, alafu Miza mtoto wa Mtubaki, ningelikataa mahusiano wewe na Miza, ningekataa. Kama Miza kaweza wewe kukupofua macho, hatoshindwa kukufanyia kitu chochote kibaya, eh? Hatari, hatari kabisa. Sasa hivi anajitia kujiliza, anajiliza unafiki tu, hana mapenzi na wewe ya dhati. Kama ingekuwa na mapenzi na wewe ya dhati, asingekufanya hivyo, mtoto wa watu. Lakini ninachokushauri mwanangu, ninachokushauri, ninachokusisitiza mwanangu, Miza kaa naye mbali, tena ukae naye mbali, kaa naye mbali, Na macho yako nanga zinapaa. Je, huna macho? Nani anakutaka hivyo? Hakuna mtu mwenye haja na wewe mwanangu. Achana naye. Kwaheri mwanangu.
Nani?
Ni mimi Miza Janguo, naomba nisamehe. Moyo wangu bado unakuhitaji. Najua yote hayo yalokutokeza ni kwa sababu yangu, lakini sio mimi. Naomba nisamehe, moyo wangu bado unakuhitaji. Naomba urudishe moyo wako, tuendelee kuishi. Hiyo hiyo hali uliokuwa nayo, mimi nimeridhika na wewe. Naomba unisamehe.
Miza.
Najua yote yamenikuta mimi kwa sababu ya vifo vya wazazi wetu. Tumepelekea mimi kupata mshtuko huu. Inaniuma sana. Lakini kitu pekee ambacho kinachonihuzunisha zaidi ni kuhusu Miza. Amefanya nini? Amewezaje kufanya hichi kitu ambacho amekifanya? Amewezaje kufanya yote ambayo ameyafanya kwenye familia yetu? Hakuwa hivi. Amepatwa na nini? Kitu gani kimempata? Uko wapi ule upendo alioonyesha kabla? Yale mapenzi aliyokuonyesha kabla yako wapi? Ni kitu gani kimemkumba yule binti? Nashindwa kuelewa mpaka sasa. Kwa nini matatizo yote yanaikumba familia yetu? Tumekosa nini sisi jamani? Nini tatizo letu? Miza sio kufanyia yote aliyokufanyia. Miza tulimchukulia kama moja ya familia yetu. Tulishirikiana naye kwa kila hali. Alikuwa ni binti wa kipekee.
Ina maana yote ilikuwa ni maigizo? Kwa nini lakini? Kwa nini afanye hivyo?
Dada, mimi sioni haja ya kuendelea kuumiza moyo wako, na kiupande wangu sitamani kabisa kurejesha maumivu ambayo nipo nayo. Inawezekana alikuwa ni maigizo tu ananiigizishia, na mimi kwa fikra zangu chanya nikakubali kuucheza mchezo ambao yeye kauandaa. Kweli nilimpenda, nilimpenda sana, ila nimekuja kugundua kwamba Mizaa ni mwanamke katili. Alinishawishi mambo mengi sana. Nilimuonyesha utu, nikamfanya ajione wa pekee. Leo yako wapi yale alikuwa anamuonyeshea? Furaha kwangu imegeuka kilio. Malipo yangu yote ya kumtendea wema, amenilipa maumivu. Mizaa amenifanya kama kikombe kipya kilichonunuliwa kwa thamani, lakini alipokiangusha tu kimepasuka na ni ngumu sana kuungika. Mizaa. Dada, tuyaache.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa, lakini naomba ukamwite jirani, maana nimejisaidia tayari.
Sawa dada, usijali. Odi. Odi.
Karibu.
Oh, jirani. Karibu.
Asante. Za saizi?
Nzuri, karibu.
Ah, dada samahani. Kama hautokuwa na kazi, nilikuwa naomba ukanisaidie kazi ambayo unanisaidia kila siku nyumbani.
Jirani, wewe sio kuniomba samahani, ni wa kuniambia tu, kwa sababu hali aliyokuwa nayo dada yako inaweza kumtokea binadamu yoyote yule. Mimi ni wajibu wangu kumsaidia kama mwanamke mwenzake.
Asante sana dada.
Sawa, usijali.
Asante sana jirani yangu, umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, umekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye familia yetu. Sina cha kukulipa jirani yangu zaidi ya kukuombea kwa Mungu.
Usijali, ni wajibu wangu kukusaidia. Mimi ni mwanamke mwenzako, leo kwako, kesho kwangu, kwa sababu kakako hawezi kufanya yote haya akamaliza. Ni wajibu wangu kwa kweli.
Ni sahihi kabisa, lakini pia naomba utusamehe sana. Tunajua unaacha kazi zako, shughuli zako kwa ajili tu ya kuja kunishughulikia mimi. Naweza kusema kwamba sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa na moyo kama wako. Mungu aendelee kukubariki na moyo huo huo, ila tusamehe sana kwa usumbufu ambao tumekuwa tukikupatia. Najua ni mapenzi tu.
Usiniombe samahani, itakuwa ni kama unanikosea. Wewe ni mwanamke mwenzangu na nimejitolea kukusaidia kwa sababu sipendi hali yako ambayo uko nayo, na yote ni majaribu kwa Mungu. Leo kwako, kesho kwangu. Ila usijali, utapoa. Sawa sawa, acha tu mimi niende, maana nimeacha chungu jikoni.
Asante sana jirani yangu, karibu sana.
Haya. Jirani,
Naam.
kwanza nikupe pole kwa mazingira unayopitia. Alafu mimi nimeshamaliza tayari.
Mimi kwanza nitangulize asante sana dada yangu. Nikiamini wewe ndio pekee ambaye umejitolea kwa ajili ya kunipa msaada. Alafu kitu chingine, naamini Mwenyezi Mungu kila mtu anampitishia kwenye mapito yake. Na haya ndiyo mapitio yangu ambayo mimi napitia. Kwa hiyo naamini kwa Mungu hakuna makosa. Ila yote kwa yote nakupa asante sana kwa msaada wako.
Sawa, usijali, tuko pamoja. Mimi itabidi niende. Kama ikitokezea tatizo lolote, usisite kuja kunijulisha.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Haya, nashukuru.
Mie nataka ulie, hujalia bado, nataka ulie upasuke hapa pote paje machozi. Nilichokisema sirudi nyuma, mimi ninakwenda mbele. Kama unataka kujifanya wewe umenizaa mimi, hilo haliwezekani katu. Sasa ninataka nikuone, yatakuwa hayawi. Ala. Mie ninavyosema ndivyo hivyo hivyo, huu unavyotaka wewe, wala haiwi. Kama wewe ndio unajua mwanzo kuliko mimi, hilo haliwezekani abadan. Ninachokueleza sasa hapo, nataka ulie ukauke wewe. Kama hina ilokuwa iko juu ya mti ikashushwa chini inaanikwa. Sasa ninataka uwe hivyo, hujakonda. Nataka uendelee hivyo hivyo, usile usinywe, weye nataka ulie tu kutwa kucha. Kama unataka kuniektia mie, mimi sio kuaktiwa. Mimi ndo nilokuzaa mimi. Iweje leo ujifanye wewe ndo ulonzaa? Kama wewe umenizaa mimi au mimi nimekuzaa wewe, sasa tutaona.
Kijana, leo nimekuja, usiniambie chochote. Nimekuja kuchukua pesa zangu za kodi ya nyumba. Miezi 6. Nimekupa na ofa miezi 3. Leo usiniambie chochote. Nataka pesa yangu ya kodi ya nyumba.
Baba, kiukweli sasa mambo yangu yamekuwa magumu na unajua matatizo ambayo yametukuta. Kwa ningeomba mzee wangu, mimi hapa sasa hivi sina baba, sina.
Hali kila mtu kwa mtu hali ngumu. Lakini lazima ujitahidi. Hata mimi vile vile ninavyokuambia nina familia vile vile. Inanisubiri mimi. Sasa unasema hali ngumu, hali ngumu inakuwa vipi?
Baba, naomba hata mwezi mmoja tu basi. Mwezi mmoja tu mzee wangu, nakuomba mwezi mmoja tu nipatie mwezi mmoja tu mzee wangu.
Ada, huo muda niliokuwa nimekupa ni mwingi sana.
Mzee Marimba, samahani sana kwa usumbufu, ila mimi nahitaji kujua nini tatizo.
Wewe hasikuhusu kabisa. Hayakuhusu, hayakuhusu. Niachie mimi mwenyewe, najua mimi mwenyewe. Niachie. Unasikia kijana? Unazo pesa leo unipe. Huna uniambie. Mimi leo naondoka, lakini chukua vilago vako, vitanda vako, nini uhame.
Sasa mzee wangu mimi nitaenda wapi lakini nikiondoka hapa dadangu ndani mgonjwa mimi naenda wapi mzee? Nistahimilie basi, nipe muda mimi nitahangaika baba, nitazitafuta, nitakuletea hizo pesa zako. Naomba nistahimilie.
Nenguo, nimejionea kwa macho yangu.
na jinsi hali iliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nipo tayari kuchukua hili jukumu. Chukua vitu vyako tuende nyumbani. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa. Tungefanya utaratibu wa usafiri basi ili tuweze kuhamisha baadhi ya mizigo ambayo imo ndani.
Bila kujali. Usiwaze.
Asante sana.
Na karibuni sana. Pia jisikieni kuwa huru, kwa sababu sehemu mlipofikia ni sehemu yenye usalama kabisa. Nimechukiwa na tukio ambalo niliona kwa mzee Mazinde. Kiukweli limenikasirisha sana, na ndio maana nikachukua hatua kukuleteni hapa. Jangua, kuwa huru kwa sasa. Umenielewa? Karibu sana. Dada, karibu pia. Ila kutoka leo hichi ndio kitakuwa chumba chako. Mimi na Janguo tutalala chumba kimoja. Janguo, kuna mpango wa kazi unaofuatilia, kazi ambayo inaendana na hali yako. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Sunji, mimi nitasema asante sana kaka. Umetusaidia. Hatukuwa tunajua wapi tunakwenda. Cha kukulipa hatuna, ila naamini Mungu yupo atakulipa.
Pole sana, ila asante sana kwa maneno yako mazuri. Tutakuwa pamoja. Kwa hiyo nikuacheni kidogo, mimi kuna vitu nafuatilia. Sawa?
Sunji, kwa kitu ambacho ulichokifanya, kwanza nakupa hongera. Yaani umefanya kitu cha ungwana kabisa. Yaani hapa kijijini kwetu hakuna mwanamume yani rijali kama wewe. Yaani nakupa hongera. Yaani kama si wewe wale watu sijui wangeenda wapi.
Mimi moyo wangu uko tofauti na watu wengine, na ndio maana nikachukua majukumu makubwa kuwasaidia wale. Lakini kitendo alichokifanya mzee Marimba kiukweli kimenisikitisha sana. Kimenikwaza sana kwenye moyo wangu. Kiukweli ndio hivyo, usijali lakini.
Hilo ni kweli. Yaani nakupa hongera kwa hilo tu. Kwa ambacho ulichokifanya ni hongera.
Basi sawa, haina shida.
Sawa basi poa, nakupa hai tu, si ndio hivyo?
Usijali.
Kwa hivyo unavyotaka kijana, umwingilie mwanamke bila ridhaa yake, ndo utafanikiwa. Kwa tafsiri sahihi, umbake, umbake.
Hello?
Vipi?
Safi.
Sikia. Kuna mchongo nimeutengeneza wa kazi. Unaendana na hali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo unahitajika kufika kwa Mzee Luamba sasa hivi.
Sawa, mimi nashukuru sana kaka.
Poa.
Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa. Odi.
Karibu.
Asante za saizi.
Safi.
Dada samani, nilikuwa namuulizia Sunji yupo?
Sunji hayupo hapa.
Da. Kwa sababu alinipigia simu akaniambia yupo kwa Mzee Luambo ananisubiria.
Pengine yupo njiani anakuja.
Naweza kumsubiria?
Hamna shida, karibu.
Haya, asante.
Wewe ni nani?
Dada, una nini?
Mdogo wangu.
Niambie dada nini? Niambie basi dadangu.
Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Nimeingiliwa, nimeingiliwa mimi jamani, nimeingiliwa.
Kijana, kijana, masharti yako umetimiza kijana, umetimiza masharti nilokuagiza kijana. Umefanikiwa kijana, umefanikiwa, umefanya vizuri kijana, umefanikiwa kijana. Nitakupa dawa kijana, nitakupa dawa kijana. Dawa hii nakupa hii dawa hii kijana, usije ukaiangusha chini, utapoteza maisha yako, utapoteza maisha yako kijana, ukitupa hii dawa, usije ukalia na mimi kijana. Kuwa makini kwa hili ninalokuambia. Hiyo dawa kijana, utaenda kuizika makaburini kijana, utaenda kuizika makaburini. Uwe makini kijana.
Sasa mganga, ni kaburi lipi hilo ambalo Nenda kuzika hii dawa.
Izike kwenye kaburi la mtoto mchanga. Izike kwenye kaburi la mtoto mchanga, usizike kwenye kaburi la mtu mzima. Utaharibu masharti yako.
Hii simu nimeisahau wapi? Nesi pale nilipokaa. Janguo, vipi, mbona unalia? Ni kitu gani hasa kilichokukuta? Hebu nielezee.
Sunji. Sunji dadangu.
Dada yako?
Dadangu amebakwa. Sunji. Dadangu mimi.
Ah. Sasa kabakwa vipi?
Sunji.
Janguo, umeua?
Roja, hata kama nimeua, hata kama nimeua Roja, lakini nina sababu za msingi.
Sababu gani hiyo ya msingi iliyokupelekea kuua? Na ni sababu ipi hiyo ya msingi iliyokupelekea mpaka kuua?
Mimi nitakuelezea hiyo sababu kwa nini nimeua. Roja, nimefanya yote haya kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa dada yangu. Sunji ameamua kunipa kovu ambalo kamwe halitaweza kufutika kwenye maisha yangu. Sijawahi kufikiria kwamba msaada wake atanilipa hivi mimi.
Sunji kwa nini kafanya hivyo hali ya kuwa dada yako ni mgonjwa? Cha kufanya, tumchukue dada yako kwa Sunji, tuje naye nyumbani kwangu, mimi ni wahifadhi kwa muda, halafu kisha wewe tufanye taratibu uondoke katika kitongoji hiki, kwa sababu ishakuwa ni kesi tayari, serikali lazima ichukue mkondo wake. Ni vyema tufanye hivyo.
Mimi nitashukuru sana kaka. Nitashukuru. Kweli mimi nahitaji msaada wenu kwa sasa.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Dada, naomba umwambie Janguo anisamehe yote yaliyotokezea, sio mimi niliofanya dada. Dada, nampenda sana Janguo na Janguo ndio chaguo langu mimi. Naomba uniombe msamaha dada yangu.
Miza, aje mtu yoyote umwelezee wewe nikusamehe mimi, sitaweza kukusamehe. Unajua umeniumiza kiasi gani? Halafu njoo nakupenda. Wewe unajua thamani ya mapenzi kweli? Kama unajua thamani ya mapenzi ungenitia mimi upofu. Unakaa kabisa unajiliza unafiki unafiki. Unanigizia bado. Kwenye maumivu bado unakuja unanigizia mimi. Miza, nilikuheshimu na nikakuonyesha thamani, ila kwa ilipofikia tusitake tukwazane. Wanaume tuko wengi, lakini mimi na wewe kama utashindwa kuigeuza moja ikawa jumlisha, ndivyo utavyoshindwa kuyageuza mahusiano yangu tena kuja kwako. Siwezi.
Miza, kashakwambia mwenzako hakutaki. Jaribu kuwa mwelewa basi. Usifosi mpira wa miguu kucheza kwa mikono, utapigwa red card. Na refa mwenyewe sasa ni Kayoko.
Roja, tatizo nampenda sana Janguo. Na Janguo ndo chaguo langu mimi, nampenda.
Roja, tuondoke.
Miza mwanangu, haya ni maji ya Zamzam. Umenisikia? Yule kijana mimi nishakubali kabisa akuoe, kwani roho yangu iko radhi, baraka zote nimekupa. Sasa haya maji ya kumfanya yule kijana akupende kwa kila atachokiona usoni, aone ni Miza tu, ni Miza tu, kwani yule mtoto hata mimi nishamkubali kuwa wewe awe wake, wakufa kuzikana. Nisikia mwanangu Miza? Kwa sababu mimi sitaki nikukosee mwanangu. Unayempenda wewe basi kwangu mimi ni baba. Wewe ni mwanangu na yeye atakuwa mwanangu. Umenisikia mwanangu? Maji haya ninakupa, umwagie naye usoni na mengine umnywishe. Umenifahamu mwanangu Miza? Haya mwanangu.
Asante mama. Na imani hujawahi kutumia maji ya Zamzam. Haya maji nimeyasomea kwa sababu ya kudumisha upendo wetu. Maji haya utakunywa, halafu nitakumwagia usoni ili usimuone mwanamke mwingine yoyote yule baada yangu.
Miza, mbona unataka kunionyesha mapenzi ya kitanga? Mtu mzima kuogeshwa kwenye beseni. Sawa. Miza, Yanawasha.
Hmm? Yanaosha vipi? Labda amekuingia vibaya.
Yanawasha ujue.
Yanaosha vipi sasa? Yanaosha vipi?
Hi? Miza. Yanawasha afu unajua sioni.
Oni?
Miza, sioni.
Hebu achia kwanza niangalie.
Sioni mama. Sioni. Ah, Miza. Ah. Mama. Ui. Ah.
Mama, ila ulionipa haikuwa ni dawa, bali ni sumu ya kumharibu Janguo macho yake.
We, ishia hapo hapo tena, full stop. Nilisha kukanya mara ngapi juu ya kinyago wako yule? Kama ulikuwa hunifahamu, sasa nimekukanya kijitu kizima. Nione kama atakuona tena wewe.
Niliyojaribu kumpa thamani alishindwa kuitambua thamani yangu. Nilijaribu kumuonyesha kila ninachoweza ili kudumisha mahusiano yangu. Kumbe yeye alitengeza fikra nyingine tofauti na za kwangu. Lakini hukuweza kuijali ile thamani. Nilikuonyesha kila aina ya upendo. Kumbe fikra zako zilikuwa tofauti kabisa na za kwangu. Miza, umenifanya niamini kwamba hakuna kitu kibaya kama mahusiano. Na leo nimekuwa mtu wa kwanza kuilani ardhi iliyojaa laana ya mahusiano. Na hapa sitaikanyaga tena. Umenifunza vingi visivyohitaji gharama yoyote ile. Malipo ya mahusiano yangu Miza ni maumivu kweli. Asante. Asante sana Miza. Kidonda ulichonipa wa kukiponya hakuna, lakini na mimi naapa hata siku nikisikia umekufa, ila nitamshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuwa ameniondoshea yule mbaya wangu.
Dida, vipi? Mbona kimbia kama una tatizo?
So nina tatizo. Kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Ndiyo. Kwa macho yangu nimemwona Mizaa amejiua.
Mizaa amejiua?
Na ameacha ujumbe huu hapa. Unaelezea sababu ya kifo chake. Hapo unaponiona nataka niende kwa Sunji nikamwambia Janguo kuwa Mizaa amejiua.
Janguo hayuko kwa Sunji. Janguo yuko kwangu mimi na ana matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Twende tutajua.
Okay, twende.
Janguo, sababu ya kufanya haya yote ni sababu ya kukukosa wewe. Chanzo cha mama kututenganisha ni baada ya mama kupewa pesa na watu wenye fedha ili niolewe na mwanaume mwingine, na ndiyo maana mama amekutia upofu wewe ili kufanikisha lengo lake, na amefanikiwa.
Kwa nini kafanya hivi? Ona sasa imepelekea kumpoteza mwanaye kwa sababu zisizokuwa za msingi. Janguo, piga moyo konde, kwa sababu ushajua ukweli, haina haja kupoteza muda wako. Cha msingi ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Roja, mimi nimekuelewa kaka, nimekuelewa sana, lakini kwenye hili na mimi nina maamuzi yangu binafsi.
Ni maamuzi gani hayo mdogo wangu? Unataka kufanya nini? Kumbuka utakuja kuchukua maamuzi ambayo atakuja kugharimu tena.
Dada, moyo wangu umeumia sana. Kwa hili sitamsikiliza yoyote yule. Naomba mnisamehe.
Janguo, nakuomba usiende tafadhali rafiki yangu. Rafiki yangu, napenda nikushauri vitu vya msingi ili uvitekeleze na vikusaidie na vitusaidie sote, kwa sababu sitaki tupotezane, maana ukiharibikiwa wewe nimeharibikiwa mimi. Kwa hiyo ningependa ninachokuambia chochote kinoti na ukifanyie kazi. Najua unampenda sana Mizaa na unampenda sana kwa sababu tayari kashateka fikra zako za mapenzi na tayari unamfikiria sana. Una maumivu makubwa kumpoteza, lakini usichukue jukumu lolote baya kwa mama yake mzazi. Mama yake usimfikirie vibaya na ukamfikiria kumfanyia jukumu ukamfikiria kufanyia vitu vibaya kwa sababu ya hasira zako. Kabla hujafanya maamuzi, na kuomba turudi, achana na haya. Matatizo yapo kwa ajili yetu sisi binadamu. Kumbuka kuna jambo lilitokea kabla ya hili. Unajua ni kitu gani kilitokea baada ya kutokea jambo hilo? Na kuomba urudishe fikira zako nyuma, alafu punguze hasira na uelewe ninachokwambia. Na kuomba turudi sasa hivi nyumbani.
Hem, subirini kwanza. Mbona mimi sielewi? Kuna kitu gani ambacho mnanificha hapa kati?
Huwezi ukaelewa kitu gani tunachokiongea kwa sababu tulikotoka hutambui, ila unachokiona hapa kisome kilivyo na ukiache kama kilivyo.
Roja, thamani ya mtu huwezi kuiona kama ukiwa mbali, na siku zote Maneno hayawezi kupoteza uasilia wa maumivu. Najiuliza kwenye nyakati tofauti, Mizaa namuombaje samahani? Kumbe Mizaa alikuwa mkweli. Niliendekeza fikra mbovu kwenye maisha yangu, kumbe mama yake kweli. Mizaa samahani. Natamani hata macho yake nikifika afumbue. Lakini kaka, siku zote mtu yoyote anayekufa na kisasi hufa mwili tu, lakini roho bado ipo hai. Naamini roho yake ipo hai. Nitamuomba samahani na atanisamehe kwa hili. Kaka, naomba niache. Niache.
Miza. Nayachukia sana maamuzi yangu. Naambia basi Mizaa, nisikie tu sauti yako mimi. Natamani tu nisikie sauti yako baba. Angalia mimi sasa hivi sioni mtu yoyote yule ambaye yupo na mimi. Wazazi wangu mimi hawapo. Dada yangu mgonjwa. Mizaa, na wewe basi mama umeondoka umeniacha mwenyewe. Nani atanishika mimi mkono? Niambie basi. Nani atakuwa na mimi? Nani atakuwa na mimi? Amka basi nisikie hata sauti yako. Amka basi nisikie hata sauti yako mimi. Moyo wangu uridhike. Mizaa, amka nisikie sauti yako, bado mimi nakuhitaji. Mizaa. Mizaa mama. Mizaa. Mizaa!
Huu ndo mwisho wangu. Kuna muda mapenzi yanaumiza sana roho za watu kuliko kitu kingine.